Aya, kwa upande wa muziki wa hip hop, unaelezeaje uhuru wa wasanii kama nyinyi? Unajua nyinyi wana hip hop waga mna kama ni misamiati migumu. Unakuta mtu sasa kaimbaje?
Mm. Yeah.
Uhuru wenu sasa kama wasanii wa hip hop upoje?
Uhuru wa kujielezea, uhuru.
Yes, uhuru wa kujielezea, wa kutunga mashairi, uhuru wa kuimba, kuna hata serikali waga inaangaliaga kule, umeona eh?
Mm. Mm. Yeah.
Yes, uhuru wenu upoje?
Nahisi kuna uhuru mkubwa, unaelewa.
Mm.
Kuna siku nilikuwa naongea na shangazi yangu.
Ndio.
Yeye yupo kituo fulani, unaelewa, ni director wa hicho kituo.
Mm.
Ehe, yani ndo ni manager. Akawa ananiambia kwamba kuna kipindi, kuna taarifa nyingine wakituma watu huko kwenda kusanya, kuna taarifa nyingine zinakuja, ndio unaona kabisa ni kituo ambacho kina like super brand, super brand, super brand, I think you feel me.
Mm. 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 Mm.
Ila kuna taarifa zinakuja, unaelewa, kuna vitu unaona unaweza ukaviongea, kuna wakati wanavichuja makusudi kwa sababu unaona ethically hichi kitu no, sio lazima, unaelewa.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna namna labda baba kwenye umati labda amekaa vibaya, huwezi ukamlopokea kama umeona peke yako, unaelewa.
Yes. Eh, kabisa.
Kwa kama una namna, kama mna coding mnaongeaga, unaweza ukamshtua bila hata watu wengine kujua kwamba ulikuwa unamshtua baba, unaelewa.
Yeah. Mm. Kuelewa, yes.
Kwa upande wa hip hop naona kwamba cha kwanza kuna udhaifu wa sisi wasanii, unaelewa, namna ya kuongea inatucost, unaelewa, inatucost kwa nini?
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mhm. Mm.
Namna tunavyowasilisha kile kitu ambacho tumekisikia tunafanya kwa vurugu, ila tungekuwa tunafanya tunazingatia kwamba oh, hichi kitu kwanza ni delicate sana au very critical, unaelewa, tunaweza tukaiathiri jamii kwa namna moja au nyingine, umeelewa, kwa sababu unaweza ukawa unaongea kitu fulani ambacho hata jamii ambayo wewe unaifuata haijaathirika kwa kiwango kikubwa kuliko unavyoongea hivi, unaelewa?
Yeah. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Au watu walioathirika labda ni wafanyakazi wa sehemu fulani na au kwenye wizara fulani fulani, umeelewa?
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kama vile unavyoongea na watu ambao wanajiheshimu, hutaki kuongea kama unawasuta, unaelewa?
Mhm.
Wasilisha jambo lako kiukarimu. Maandiko, Biblia na Quran, watu tunaona wale watu waliokuwa walopokaji kwa wafalme, nini kiliwakuta?
Ndio.
Ni Mungu tu alikuwa anawatetea, anawatoa katika majanga.
Mm.
Ila uki study hiyo sehemu vizuri, unaona kumbe kuna watu hawakuwa na nidhamu, ndio maana waliuliwa kichwa chini miguu juu, wengine walifanya nini, unaelewa?
Mm. Yeah.
Na kuna watu wengine walikuwa na hekima, walikuwa wakiwaface wafalme, wanadeliver, wanakosoa katika namna nzuri, na wengine walinyanyuliwa wakawekwa sehemu nzuri kwa sababu tu ya maarifa yao, kwamba da, wewe umenishauri hichi kitu kizuri sana, unaelewa?
Yes. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mpoto,
Mhm.
ukimsikiliza vizuri Mpoto utaelewa mbona ameanza kukosoa zamani, ameanza kuongea na watu zamani sana, unaelewa?
Mm. Mm. Ndio. Yeah. Mm.
Ushairi wake upo very deep, ila anaongea katika namna ambavyo wale watu ambao wenye uelewa watasikia, umeelewa?
Mm.
Na anaongea katika namna ambavyo hata mtoto akisikia huyo mjomba hawezi kumtukana, umeelewa?
Yeah. Mhm. Sure. Yeah.
Ehe, kwa sababu hata vilivyoongelea mjomba amejua ameongelewa, mjomba akapata ujumbe, umeelewa?
Mm. Mhm.
Na watu wamefurahi, ila ule ujumbe hujakaa katika namna ya udhalilishaji au ukosoaji wa system kwamba hii system haifanyi kazi kama inavyotakiwa.
Mm.
Unajua tutakiwi tupigane, tunatakiwa tueleweshane. So hii njia ambayo wanaitumia kaka zangu mara nyingi inakuwa njia fulani ya kupambana, unaelewa?
Kabisa. Mhm. Mm. Mm.
Ila Tanzania utamaduni wetu sio upambanaji, ndio maana Mnyaturu, Mkuria, nani, yani wote tunakaa.
Mm.
Mimi mtu labda mtu wa bara nitaoa mtu wa pwani, you feel me?
Yes. Mm.
Yani hatupo hivyo, yani sisi ni watu wa kukaa tuzungumze, usilete vurugu.
Kabisa.
So kwa upande fulani mimi naona uhuru upo, unaelewa?
Mm.
Uhuru upo. Mbona kuna watu wanaongea na hawajawahi kupata hizo kashikashi? Watu wote walioongea ovyo ndio watu waliopata kashikashi.
Ndio.
Wanaongeaje?
Mm.
Unaelewa? Si wasemi vibaya, ila naamini kwamba wakitafuta namna ya kuchuja na hao watu ambao labda washaipata vizuizi, kuna baadhi ya nyimbo zao walikosoa vizuri na hazijawahi kuzuiliwa.
Mhm. Mm.
Unaelewa? Ukipata records unaona kwa kuitwa BASATA, kuitwa sehemu yoyote, kuitwa sehemu yoyote, kila kitu kilikaa sawa.
Okay.
Unaelewa? Kwa mimi mtazamo wangu upo hivyo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo uhuru upo, hamna, ni vile tu utakavyo present kazi yako kwa jamii.
Uhuru upo, ya, sidhani. Ehe, yeah.
Hip hop imekuwa ikihusishwa na vitu, utumiaji sijui wa nini, utumiaji wa hivi, kupata vibe, si kupata nini. Sasa kitu ambacho kinakuja kuwaathiri zaidi wasanii, afya ya akili.
Yeah.
Wewe binafsi kama mwimbaji wa hip hop unazungumziaje hiki kitu?
Yeah. Hiyo hii afya ya akili kwanza, mimi nimekuja kugundua ni kitu ambacho watu hawana awareness nacho.
Mm.
Unajua, first of all, afya ya akili watu asilimia kubwa wameiconnect na mambo ya kiroho.
Mhm.
Ni rahisi zaidi mtu anapopata challenge ya afya ya akili akahisi kwamba hapa amechezeshwa, kwa amepigwa lungu la kiroho uswahilini, unaelewa?
Ina changamoto.
Kwa hiyo
Ah, wamemchawia.
utakuta wengi wanachelewa ku seek help, umeelewa?
Okay.
Na wakiamini labda is a spiritual matter hivi, unaelewa?
Mm.
Na hiyo tatizo sometimes inaendelea kukua. Kama kweli sisemi kwamba hamna spiritual stuffs, nasema kama inakuwa sio source yake ni spiritual side, unamaanisha wewe utaendelea kuteseka, utaendelea kuumwa, unaelewa?
Mm. Mm. Ndio, okay.
Nishishuhudia kuna mtu ambaye ninayemfahamu aliumwaga kansa, yeye alihisi kwamba unaelewa, kwa akaachana na mambo ya nini, akaendelea ku seek spiritual help na nini, ila matokeo yake hayakuwa mazuri, unaelewa?
Mm. Husna za watu kuomba.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi afya ya akili kwanza na mziki, nahisi hizi tension waga zinatokea katika struggle za mziki, mtu kuweka expectations kubwa, na wasanii wengi, unajua kitu ambacho nimekigundua na marafiki hivi ninavyoongea na rafiki yangu wa karibu sana amepatwa na depression.
Mm. Mhm. Yes. Mm.
Ni msanii ila amepata depression katika mazingira tu ya maisha kiujumla. Unajua tunajaribu kukaa naye, kuongea naye like, hey, stay strong, utakuwa sawa.
Ndio.
Ila ukiangalia kitu kingine ni kwamba artist wengi hatunaga shughuli nyingine ya kufanya, unaelewa? Hamna kitu ambacho kinakutoa basi pale. Unajua sometimes kuna ile artist blackout, like unakuwa ile morali ya kucreate the mood, the vibe, unaelewa?
Mm. Mhm.
Ukiweka expectations kubwa sana kwamba hii kitu imeenda, unaelewa, mtu matarajio yake, unaelewa, uwaga pia anaumiza.
Yes.
Na kingine unajua tafiti zinaonyesha 50% ya mental health issues zinaanza katika age of 15, 14 years.
Eh. Mm. Ndio.